Laiti kama ningejua ama laiti ningejua.
Habari zenu wa Tanzania. Samahanini sana kwa kuwa kimya sana. Nilimtafuta Mwakafesia kwa namba zake za simu mpaka kule ambapo anapokaa Tabata, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri Mwakafesia yeye anasema ana mazoea ya kuja studio na kuzungumza na wananchi, ila bali yeye anasema kwamba nimzungumzie yeye kama yeye kwa niaba ya kwake ili wananchi wapate kusikia tu kitu gani kiliendelea. Mimi nachokitaka kukisema kwamba ama Tanzania hii sisi wote tunakuwa ni waelewa na wengi ni wakarimu. Basi tu acha niendelee, manake yeye mwenyewe alikuwa ananipa ile simulizi ilipoishia na huku alikuwa anaandika. Basi acha na mimi vile vile nikusimulia ama niendelee tena kukusomea vile vitu ambavyo yeye kama yeye aliniambia na kunisimulia huku nikawa naandika. Mwakafesia anasema kwamba baada ya hapo alimchukua yule msichana na akampeleka nyumbani. Baada ya alipompeleka nyumbani pale tulipoishia mwanzo kabisa, kama unakumbuka, alihitaji hela za kwenda kufanya biashara. Baada ya kutaka hela biashara, na ndipo alipoanza kumuuliza jinsi ilivyo. Dakika ya mwisho alimuuliza Noela kwamba Noela, wewe ni nani? Na ndio akaanza kumpa ile hadithi. Baada ya hapo Noela alionekana kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa vile, na ndipo alipoanza kumuuliza kwamba wewe unaishi wapi. Mwakafesia alimuuliza Noela kwamba unaishi wapi. Ndipo hapo alipomchukua mpaka sehemu anapoishi pale pa mara ya kwanza, akakuta kuna kufuli mbili. Mzee Milanzi kumbe alishaenda kule kwake na akafunga kufuli mbili, na akamchukua vile vile mpaka huko sehemu moja anapaita Mlimani City ama Makongo Juu, ndipo ambapo Noela alipomwacha mzee Selemani, kama unakumbuka mara ya mwisho hii katika sehemu ya 9 ndipo alipokwenda. Basi Noela pamoja na Mwakafesia walifanikiwa kufika paka katika hiyo nyumba. Baada ya kufika paka katika hiyo nyumba hapo Makongo Juu, kwa mujibu wa Mwakafesia anasema walipakuta sehemu kumetulia sana, na yule mzee Selemani alimkuta yuko nje na kumwambia, pole sana kijana wangu ama msichana wangu, nilisikia kwamba umepatwa matatizo na hatukujua sehemu gani ambapo umeelekea. Lakini yule mzungu alijaribu kupigania na kwenda paka Mabatini polisi kukuulizia, na akaambiwa kwamba wewe haujafika polisi na ameenda hospitali zote na hajakuona. Noela akamwambia, bwana, mimi baada ya siku zile nilienda paka kwake huyu kijana, ama nilienda nikamdondokea chini na nilipoteza fahamu, huyu kijana aliniokoa na paka sasa hivi kunileta hapa, namshukuru sana yeye. Kipindi anaingia ndani pale akawa anamueleza mzee Selemani, bwana, huyu ni rafiki yangu, kanipokea vizuri na aliweza kunitibia vizuri bila matatizo yoyote. Basi baada ya kipindi hicho bwana Mwakafesia yeye aliondoka kwenda nyumbani, na baada ya hapo Noela alibaki pale nyumbani na yule mzungu akarudi sana, alionekana kuchoka sana. Baada ya kufika anamuita mzee Selemani. Mzee Selemani alikuwa tayari kasharara. Baada ya kusikia zile kelele, mzee Selemani inabidi amke na kwenda paka pale alipo yule mzungu na kumwambia, mbona Noela amesharudi muda mrefu yuko ndani. Yule mzungu alifurahi sana, na siku hiyo alitoa mziki pale nje akapiga sana, wakafurahi wote kwa ujumla. Usiku ulipofika yule mzungu alienda kulala naye Noela, na ilipofika asubuhi akamwambia, nimetokea kukusamini sana sana sana, naomba nikupige picha kwanza. Akachukua picha yule mzungu ama kamera, akawa sasa anampiga mule ndani. Kiukweli baada ya kupiga zile picha yule mzungu akamwambia yule mzee Selemani, we mzee Selemani, amuoni we na huyu mtoto ama huyu Noela kama vile mmefanana. Akawa anamwambia kiutani. Lakini mara ghafla mlango ukawa unagongwa. Kipindi mlango unagongwa kitu cha kushangaza, baada ya kwenda kufungua ule mlango, yule mzungu anakutana Uso kwa uso na rafiki yake. Yaani yule mzungu na Mwakafesia kumbe mtu na rafiki yake, na wote kumbe ni wapiga picha. Kuingia mule ndani, Noela kwanza akacheka, akamuuliza yule mzungu, wewe huyu umejuana naye vipi? Akasema huyu mimi tangu nimekuja hapa Tanzania, yeye ndio mtu rafiki yangu mkubwa, alinipeleka Ngorongoro, Serengeti kwenda kupiga picha. Lakini urafiki wangu nilijenga sana ukaribu naye, na ndio maana mpaka leo hii unaona nipo hapa. Kaambia mimi namfahamu siku zile ile baada ya ile purukushani na baada ule mkanganyiko, nilienda nikamdondokea yeye na yeye aliweza kunisaidia paka kunileta hapa. Kwa hiyo alikuja kwa niaba ya kwako ama ya kwangu? Yule mzungu akasema hapana, huyu alikuja kwa niaba yangu. Bahati mbaya ama nzuri, na Mwakafesia baada ya kumtizama mzee Selemani akamkumbatia na kumwambia pole sana mzee wangu, mimi huyu ni rafiki yangu. Akaanza kutambulishana. Sasa kipindi wanatambulishana, mzee Selemani akamwambia nani? Akamwambia yule mzungu, je, katika kupiga kwako picha ulishawahi kwenda kutazama sehemu ya Mwanza kule juu katika jiwe nini? Yule mzungu akasema nimepiga sana picha pale lile jiwe na nimezunguruka sana Mwanza paka Kasenye na pajua vile vile na sehemu nyingi sana paka Ukerewe na pajua. Basi walifurahi sana. Lakini kwamba mzee Selemani ama alimuuliza kwa nini unapajua sana huko Kasenye, umepajua sana? Na yule mzungu akasema mimi napajua. Lakini hili nalo vile vile Noela alitia shaka, akamuuliza yule mzee Selemani, kwa nini wewe kila dakika unapenda kupazungumzia Kasenye? Akasema hiyo ni sehemu yangu kubwa. Na yule mwanamke alikuwa anaitwa Majige. Majige, mbona mamangu mimi anaitwa Majige? Katika kuuliza kiundani ndipo hapo lipokuja kugundulika kumbe mzee Selemani yule ni mtoto wake wa kumzaa kabisa Noela. Kiukweli walianza kulia pale wote kwa pamoja. Walilia wote kwa pamoja, na yule mzungu pamoja na Mwakafesia walishangaa kwa nini hawa wanalia. Na ndipo hapo mzee Selemani akamwambia yule mzungu, nashukuru sana Mungu kunikutanisha na mtoto wangu, huyu ni mwanangu kabisa. Huyo Majige mimi ni mama yake ambaye mimi nilitembea naye na nilimuoa kabisa. Kwa bahati mbaya ama nzuri walihamia kijiji ambacho mimi sijakijua, na maana yake nilikuwa kama vile ni mtu niliyochanganyikiwa. Kweli nilikuwa kama vile ni mtu ambaye nimechanganyikiwa kutokana na yale matatizo ambayo yalionikuta. Mzungu aliweza kuwashika wote na kuambia kumbe nyinyi wote ni familia moja, na ndio maana Mungu aliweza kuwakutanisha nyinyi sehemu moja na mkaweza kuonana. Kwa hiyo hii yote ama mambo yote ambayo yaliyomtokea Noela ni sawasawa, ni safari ile tu Mwenyezi Mungu kwenda kumkutanisha pamoja na baba yake. Kitu kikubwa ambacho kilichokuwepo basi muda ule usiku walienda kulala, na bwana Mwakafesia vile vile alikuwa sasa naye vile vile aliambiwa alale hapo hapo. Lakini kitu cha kushangaza, kumbe Mwakafesia alikuwa tayari ameshaanza kumpenda Noela. Na yeye alizania kabisa kwamba pale anaishi bila ya mtu. Na siku ile aliyokuja alikuwa amekuja pale kwa niaba ya kumtazama Noela, sio kwa niaba ya mzungu. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose part 2 itakuja kutoka tena kwamba penzi la mpiga picha, ili ukafahamu mpiga picha ni nani. Hii simulizi inaishia hapa, part 1 inaishia hapa. Kwa hiyo usikose part 2 vile vile, ni kama series hivi ambaye aliandika Mwakafesia, na mimi wanapenda kuniita Abi Mastory, wengi wao wamezoea kuniita Abi na Shasho ama toleo la zamani. Ukipenda jina langu kamili wananiita Omari Hassani Mjenga Majumba. Saluti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza. Na wapenda sana wote wa Tanzania. Saluti kwa Mudi Biliani ambaye anapatikana Sinza, na saluti vile vile kwa wakazi wote wa Dar es Salaam pamoja na wakazi wa mikoani sana. Saluti kwenu nyinyi. Bila ya nyinyi mimi nisingeweza kufika hapa, na bila ya nyinyi vile vile mimi nisingeweza kuyafanya haya ambayo ninayafanya sasa hivi. Saluti sana kwako wewe.